Alafu wewe unatetea tu. Sasa hivi nitakupeleka leba. Kutaga utagi wala ni kwa unamaliza mahindi yangu. Sasa hivi haya ndo mahindi ya mwisho. Sadaka lawe amina, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Na wewe umenenepa nenepa leo, unakula sana, umekuwa kama ndonga na wewe, alafu hauna maajabu yoyote. Liangalie sura lake baya. Hii nimekupendeleeni ya mwisho. Na hakuna tena sasa kukupa ni mahindi. Nyinyi huko nendeni huko uvunguni, nendeni uvunguni, mwenzenu yuko uvunguni. Mnakunya kunya tu kutawaza mtawazi.
Salamu baba.
Wale mkokoko ulipotoka rudi ukoko. Haya, unatoka wapi saa hizi?
Nimetoka shuleni
Unatoka shuleni kufanya nini?
kuchukua ripoti yangu.
Ripoti ya nini? Umepelekwa polisi?
Hapana.
Ehe.
Nimefaulu darasa la saba.
Aha, umefaulu darasa saba. Sasa kinachotakiwa sasa hivi ni nini? Umefaulu darasa saba, kinachotakiwa.
Yaani kinachotakiwa ni nini? Ni hela ya ada.
Aha.
Natakiwa nipelekwe boarding kwa sababu nimefaulu.
Aisema, maisha sasa hivi yanabadilika. Binadamu anapelekwa bodi na gari nayo inapelekwa bodi. Sasa basi ngoja kwanza, ni hivi. Yule Mkenya mule ndani mule, si unamjua yule?
Ndiyo baba.
Yule ananizungusha kila siku swala la ada yangu. Sasa hivi ana miezi 6 kulipa kodi hataki, anakaa tu. Sasa hivi hataki kulipa kodi, hataki kulipa hela taka, hela ya ulinzi alipi, nalipa mimi. Sasa nitamtimua sasa hivi. Lakini ngoja, naenda kuchukua, naenda kumwamsha saa hizi, nadhani itakuwa bado amelala. Kufanya kazi hataki. Hela yangu hataki kunipa. Sasa mimi naenda kumtimua sasa hivi. Wewe nisubiri.
Sawa baba.
Hebu nisubiri kungoje. Shika fagia fagia hapo. Maana unapendaga akichinjwaga kuku kule. Baba anataka kidole, anataka kidole. Fagia hapo. Yaani huyu Mkenya leo mimi atanitambua. Hawezi kukaa bure, hii nyumba sio baba yake. Yaani naomba swala la kodi nene na kulipa. Leo sasa kama asiponilipa hii nyumba leo anahama hata kwa tindo. We Mkenya. We Mkenya. Bila alifaki ananisikia lakini anakaa kimya. We Mkenya.
Hey.
Mpuuzi mmoja hivi. Haya, toka nje. Hebu toka nje kwanza. Bila salamu. Hela yangu vipi mpaka sasa hivi nakwambia swala la hela yangu nitakulipa, nitakulipa. Utanilipa saa ngapi? Mtoto wangu anashindwa kwenda shule kwa sababu yako. Sina haja ya salamu na wewe. Ngoja nikae chini. Utatoa au utoi?
Kwanza habari za asubuhi.
Kamuulize jogoo.
Mbona unakuja kwa kupaniki asubuhi hii? Kuna shida?
Shida ipo ndio.
Vile ngoja nichukue kiti tuweze kuongea.
Sasa kipindi wewe unachukua kiti, mimi naenda kumchukua mwenyekiti ili uweze kunilipa mimi kodi yangu. Haiwezekani wewe, mimi nimehangaika na tofali kujenga mwanzo mwisho, nimekula dagaa, nimekula matembele, alafu wewe unakuja kutoka kwenu unakaa bure tu. Utanipa kodi yangu unipi? Nimechoka kuongea na wewe.
Sasa mbona unakuwa unakuja kwa jazba? Au kuna kitu unakuwa unaamka nacho tu leo unakuja kunitafutia sababu?
Sijakuja kwa jaziba, nimekuja kwa na peke yangu hapa.
Hivi unandai?
Unasemaje?
Sasa mimi sijaona haja kupaniki, unajua? Vile nimeamka ndani umeniita tuje kuongea, si ndio? Sasa kama unakuja tena kwa kupaniki mimi nakuwa sijaelewa unahitaji suluhu au unahitaji nini?
Eh bana, sikiliza. Mimi sitaki suluhu. Sawa? Sitaki ana makinda, sitaki, nataka kodi yangu. Utaniipa au unipi? Maana sitaki unaletea maongezi. Sikiliza. Kauli ni moja, negee kodi ama.
Sasa vile unajua kwamba kuna vipengele vinavyomlinda mpangaji. Usiniambie hapo mimi sio kama pesa nakuwa sina. Sawa? Mimi sio kama pesa nakuwa sina. Mimi pesa ninakuwa nayo lakini sema inakuwa kwenye mizunguko mingi. Unajua? Sasa vile labda ulikuwa unaweza kuongea shilingi ngapi unandai, mimi naweza nikaenda kutolea kwa sababu mwenyewe vile vile nakuwa na pesa pia. Najua kwamba mimi nakopesha DBOT. Babangu yuko pale BOT, kwa hiyo naweza nikapata pesa yote ambayo nakuwa inaitosha nikaweza kulipa. Au labda ulikuwa unahitaji kufanya matumizi gani in this time?
Mwanangu mpaka sasa hivi anataka kwenda shule, sijanunua kitu chochote.
Ah.
Sasa sijui umenielewa.
Yule mwana wa kike?
Sasa utajua mwenyewe, mimi nahitaji hela yangu ili mtoto wangu asome.
Ah.
Mpaka sasa hivi nimemwacha mtoto kule anafagia banda la kuku.
Ah. Mm.
Sijui tumeelewana.
Hivi anakuwa anaingia form ngapi?
Unasemaje? Eh bwana, nigee kodi yangu, sio swala form ngapi sio ni.
Mwanao anakuwa anaingia form ngapi? Sikiliza, mimi nataka nikusaidie wewe kwa sababu gani najua mimi vile nimesoma, najua kwamba changamoto ya kusomesha watu, najua changamoto inasumbua sana. Najua mambo ya kulea watoto kwamba nakuwa nasumbua na disappoint. Sitaki kuwa disappointed kwako, sawa? Vile unaweza ukaniambia kwamba ulikuwa unahitaji mwanao kama asome, mimi naweza nikakusaidia. Mimi mwenzako na connection nyingi, vile naweza tukaenda hapo Kenya, kuna shule mzuri tu pale Nairobi, nikampeleka mwanao kwa anasoma. Na vile una hela ndogo, mimi naweza nikakuacha pale mwanao akasoma hata miaka 5 na akaishi vizuri, kila kitu kwa juu yangu, kwa sababu mimi kule babangu mwenyewe anamiliki chuo. Kuna kakangu mmoja anamiliki, ndio headmaster wa shule fulani na iko na boarding. Mimi naweza nikamwambia kaandika cheki na mwanao akaenda pale akaenda kusoma na bila tatizo lolote.
Sawa, mwanangu anaingia form 1.
Kama mwanao anaingia form sasa ndio hivyo vitu vya kuongea. Muda wote unakuja una paniki paniki. Usiwe hivyo kwa sababu unajua tunavyoona hapa Dar es Salaam tunakuwa tujuani eh. Wengine tunakuwa na connection zetu. Unajua sasa hamna haja ya kupanic, inabidi uje chini taratibu, tunakaa tunaweza tukaongea, tunaweza kumaliza. Mbona msiwe mdogo?
Unataka nije chini?
Calm down. Calm down. Haya, ndio sio kama na maana hiyo uje chini. Unajua tatizo lenu kipindi wenzenu sisi tunajifunza lugha, nyinyi mlikuwa mnaona kama nani sasa mwisho siku. Yaani calm down namaanisha shusha pumzi chini, usiwe na panic.
Sasa pumzi ipo kwenye kinywa changu afu naambia nishushe pumzi chini. Sikiliza. Usitake kuongea sana kama redio mpya.
Ndio.
Unanipa kodi yangu au unipi? Mwanangu umeniuliza anaingia form gani? Nakwambia form 1, sijui kufanyaje, sijui nani kufanyaje. Sasa unanishauri vipi au unanisaidia vipi?
Ah. Sasa mimi naweza kusaidia kitu, sawa?
Ehe.
Mimi nataka nipeleke mwana wa Nairobi akapate elimu hata miaka 5 kuanzia form 1 mpaka form 6. Na vile mimi nitajua nagharamika vipi kule, nitampigia baba, nitamwambia bwana, huyu ni mwenye nyumba, nilikuwa naishi naye vizuri pale na nimekaa pale kwake takriban miezi 6 bure, hajandai kodi. Naomba ukae na huyu naye pia awe kama ndugu yetu hapa nyumbani, kama family. Vile baba anaweza kaelewa na akakaa pale vizuri. Kuhusu sijui swala la kula, swala la malazi, swala la mavazi, mpaka hiyo swala la elimu. Hiyo nitakupa.
Sawa, tumalize, umeongea sana. Haya.
Ndio.
Hilo jambo unalisaidia lini?
Ah, hilo jambo mimi nakwambia nipe, kwa sababu umeni surprise today. Vile unaweza ukanipa leo nipige simu kule nimtengeneze network. Alafu nadhani after one week atakuwa ameshakwenda Nairobi kwa sababu ya masomo. Na ni mwanao nakuja kuambia hapa mtaani kote atakuwa hamna mtu aliyemweza kielimu.
Haki Mungu.
Ah, mimi si ndo nakwambia mimi. Yaani kwamba mimi na hakika nikimpeleka kwa Nairobi hakuna mtu yoyote hapa ataweza kumwambia kitu. Atasoma vizuri wewe mwenyewe utashangaa. Tena mwenyewe mimi nashauri kitu kimoja. Kama mwanao akienda Nairobi bora wewe uende ukasome English course kwa sababu atakuwa shikike kijapa.
Yaani nikose kumshika mwili unateleza au ashikiki vipi?
Yaani kwamba huwezi kuongea naye kwa sababu atakuwa anaweza kuongea strain mzuri ya Kiingereza. Kwa sababu yule mwanao mimi nimemuona kitu kimoja.
Ah. Ndio.
Yule mwanao ana akili sana.
Sawa.
Na mimi mwenyewe nilichotaka nifanye pia nilitaka nikushauri kitu kimoja siku moja, ila sema huko hutaki kunisikiliza, sijui uko umelewa, alafu tuna mimi gaigai.
Ehe.
Mimi nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja kwa sababu yule mwanao anaonekana anajua sana mahesabu, vile naweza nikamuunganishia akawa hata anaongoza ndege, yani rubani inamaanisha.
Ndio.
Mwanao.
Kwani juu, kwani ina maana juu huko kuna milima au inakuwaje mpaka wawe naongoza ndege?
Ah, kule juu kuna vitu special ambavyo vinakuwa vinaangaliwa katika ramani. Ile ramani ndio unakuwa yule anayeongoza ile ndege anakuwa anafuatilia. Sawa? Yaani mimi nakuhakikishia kitu kimoja, mwanao anakuja kuwa mtu mmoja superstar sana. Kwa sababu mimi na yeye tumeishi vizuri sana. Miezi 6 sio miezi midogo. Umeniacha kama ni shughuli. Sio kama nilikuwa sina pesa, hapana, pesa nilikuwa nayo, lakini nilikuwa nataka nijue na moyo gani wa kuweza kuvumilia watu, na mimi pia nataka niweze kusaidia hilo swala.
Alafu humu ndani wewe unafagia kweli humu?
Swala la kufagia ni masuala madogo madogo sana.
Unanuka vumbi kwanza.
Sasa vile unajua kuna corona, unakuwa unapiga chafu unakuwa vizuri.
Unanuka vumbi. Sasa sikiliza, mimi naondoka zangu. Hiyo umeniambia wiki.
Wiki moja mimi nakwambia vipi, muandae mwana wewe kwamba vile baada ya wiki moja anakwenda Nairobi. Tena wewe uje proud kabisa hapa mtaani kwamba mimi mwanangu anakwenda kusoma Nairobi. Hiyo mimi nakwambia wewe sure. Be proud kabisa. Yaani kwamba usiogope chochote. Mimi nagharamika kila kitu.
Sawa.
Sawa, usijali.
Sasa ahadi zako ziwe za uongo na kutimua na tindo humu ndani.
Ah, wewe usijali. Ah. Kwani tushaongea mbona kwa faida watu majirani unaonekana mimi kama unasema lakini.
Basi imeisha, imeisha hiyo. Ay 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 ay. Yaani humu nimepigwa. Huyu mpangaji simuoni si yuko wapi, mlango kafunga. Baby cutie. Hebu njoo, njoo mara moja. Mwanangu sio kama atasoma ama vipi?
Nishalishwa matango poli. Hivi huyu Mkenya ulimuona huyu?
Ndiyo baba.
Ameenda wapi?
Jana aliondoka na begi lake mgongoni usiku.
Kwani kaondoka be na I see. Hapa sasa mzuri shanaanguka sokoni. Nikisema nikimbia najulikana chizi mwanangu, nikiokota na kauchi zaidi. Hivi ni nani atatustiri ili uweze kwenda shule? Eh?
Wazania sasa baba ndani alikuwa na kitu. Alikuwa tu ana begi lake mgongoni na mkeka mmoja na nini na kigodoro chenye kinanuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii tumepigwa mwanangu. Mwanangu sio nasoma wapi jamani? Mwanangu wa majirani msaidie. Bebe cute mwanangu. Hebu njoo kwanza. Hebu bebe cute. Hebu njoo niangalie labda nimekufa. Mwanangu. Mwanangu sio anasoma wapi? Baby cute. Baby cute mwanangu. Hebu nenda kwanza. Nenda kwanza. Yaani ni bora hata bora mfadhili nguruwe rafiki yangu. Hawa watu hao wametoka sio wametoka wapi nimewapangisha bila lolote, kumbe alikuwa na kitu. Mimi ananiambia mwanangu anataka kumpeleka shu Kenya, shu Kampala, sijui wapi. Da!